Kufunguliwa kwa mji wa Misri. Tukio hili lilitokea kipindi cha Khalifa Umar ibn al-Khattab dhidi ya nchi au mji uliokuwa unamilikiwa na dola la Kiroma, au walikuwa wanaliita kwa lugha ya Kiarabu al-Imbraturiyatu al-Bizantiya, ikiwa ni baina ya mwaka wa 640 miladia hadi mwaka wa 642 miladia. Na Misri rasmi ikawa chini ya dola la Kiislamu chini ya Khalifa Umar mwaka wa 20 Hijiria, jeshi la Umar likiwa na baadhi ya masahaba maarufu kabisa kama Khalid ibn al-Walid, Umar ibn al-Khattab mwenyewe, Abu Ubaida, Saad ibn Abi Waqqas, Yazid ibn Abi Sufyan, Al-Qaqa ibn Amru at-Tamimi na wengine wengi walikuwepo katika kikosi hicho ambacho kiliingia katika mji wa Misri. Tukio hili la kuingia ndani ya mji wa Misri, kuifungua Misri kuwa dola la Kiislamu au kuwa chini ya dola la Kiislamu, tukio hili lilitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo likumbuke daima.